Shoprite.
Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Maduka 12 yanayomilikiwa na halmashauri ya jiji la Arusha ambayo wameyajenga na kuwapangishia wafanyabiashara mbalimbali. Asubuhi ya kuamkia leo hii maeneo ya Disemba katika kata ya Levolosi, katika hali isiyokuwa ya kawaida, wafanyabiashara hao baada ya kufungua maduka hayo wamekuta wameibiwa fedha pamoja na vitu wanavyoviuza katika maduka yao na watu ambao hadi hivi sasa hawajafahamika. Tukio hilo linasadikika kwamba limetendeka nyakati za usiku. Wahalifu hao walitoboa katika paa na kuingia katika maduka hayo na kufanya uhalifu huo. Mashuhuda pamoja na viongozi wa eneo hili pata nafasi ya kuzungumza na Global TV na kueleza kile ambacho wao wanakifahamu juu ya tukio hili.
Majina naitwa Evelyn Shirima, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Levolosi. Asubuhi ya leo kwenye mida ya saa 2 kama na dakika 14, mjumbe wangu alinipigia simu Mzee Salimu Abdalla na kunieleza kwamba kuna tukio la wizi ambalo limefanyika kwenye maduka haya ya halmashauri ambao maarufu kama maduka ya Ranger. Kwa hiyo na mimi kwa haraka nilikuja eneo la tukio. Nilipofika hapa nilikuta hali kama jinsi ambavyo mmeona, maduka zaidi ya 12 yamevunjwa. Yale maduka wamekuwa wamekata juu kwa juu, hakuna duka ambalo limekatwa labda kufuli. Kwa hiyo walipitia juu ndio wakaingia ndani kwenye maduka. Kwanza baada ya kufika tu mimi nilitoa taarifa polisi. Nashukuru sana jeshi la polisi kwa sababu walifika kwa wakati na wamefika wakawa wanaendelea na investigation. Kama mnavyoona askari wako hapa na wanaendelea na upelelezi. Athari zilizotokea, kuna baadhi ya watu wameibiwa. Kuna duka moja la simu wameiba karibu simu zote, na kuna baadhi ya maduka mengine wamekuwa wamechukua pesa na baadhi ya vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo sisi sasa kama serikali ya mtaa tukishirikiana na askari polisi tumejaribu kufanya tathmini ya vitu ambavyo vimepotea na vimeibiwa, na tunaendelea pia na uchunguzi. Kwa kipindi hiki kwa kweli, kwanza wamepata hasara, wana machungu. Kwa hiyo mimi naomba tu wawe katika hali ya utulivu mpaka uchunguzi utakapoendelea. Na tukio hili nimejaribu kutoa taarifa kwa mkurugenzi pia wa halmashauri ya jiji, kwa sababu maduka haya yako chini ya halmashauri ya jiji. Nimemweleza na nikamweleza kwamba hatua tulizochukua mpaka sasa hivi kwamba tuna vyombo vya usalama wanaendelea na uchunguzi. Pia taarifa kwa mkuu wa wilaya nazo, na viongozi kwa kweli OCD, OCCID wote wana taarifa hizi na wametupa ushirikiano mkubwa sana sana sana.
Naitwa Elizabeth Rogasiani Swai. Nilikuja asubuhi, nilipofika maeneo ya kazi nilikuta watu wamesimama eneo hilo la Diana, duka la vipodozi hapo. Nikawa nashangaa shangaa. Sasa kuna baba mmoja alikuja akaniambiaje, hebu fungua na 1,500,000. Kingine hatuwezi kujua, maana huku navyo vitu vilikuwa vimekaa tu vimepanguliwa panguliwa.
Majina yangu naitwa Saitoti Emmanuel. Nilikuja hapa saa 12:30 nikafungua ofisi. Kuangalia chini kuna mavumbi, kuangalia juu kuna matobo. Ndio bana nikamuita mlinzi hapa nje nikamuonyesha. Mlinzi akawa ameniambia ngoja niende hivi nikatoe taarifa nije. Basi kama nimewapiga majirani zangu wakaja nao pia. Wote wamebia karibia wote. Mimi sijabiwa chochote hapa kwangu mimi, lakini uharibifu umefanyika. Mlinzi baada ya kumuita mlinzi naye hapa akaja akaangalia akasema sijaona chochote, lakini ngoja nitoe taarifa kwa askari. Akawa anachunguza tu, baadaye kapatikana sehemu ambayo wale watu wamepita kule, wametoboa bati kule nyuma.
Nimelisikia tukio hili saa 3. Sikuwa na taarifa. Baada ya kwenda kwa mtendaji ndo nikawakosa, nikaambiwa wako kwenye eneo la tukio. Ikabidi nije na mimi nije nishuhudie tukio liloko hapa. Hapa kuna maduka yamevunjwa 12 na yote yamezuriwa, wamechukuliwa vitu vyao na hela walivyodai wao huko. Ndio hivyo, lakini kwa vile serikali imesharipotiwa na jeshi la polisi liko hapa linaendelea na uchunguzi, sisi viongozi hatuna la kufanya zaidi ya uchunguzi wa kipolisi, watatuletea majibu. Alafu na kitu kingine nilikuwa na shauri hawa wafanyabiashara pia wawe na ulinzi kwenye maduka yao. Mtaani kuna ulinzi shirikishi. Ule ulinzi shirikishi ukipita, tukiwaombea hela za kwenye maduka hawatakaki kutoa hawa wenye maduka, ni wabishi kutoa zile 2,000 kila duka. Basi unakuta hawaji huku, ulinzi shirikishi wanapita tu raundi wanaondoka. Ndio hivyo. Kama wanaona ulinzi shirikishi hauwafai, kuna security, waweke ma security kwenye maduka yao.
Hii kitu itakuwa endelevu, wameshapita sasa hivi na wameshaona kulivyo, wanaweza wakarudi tena kuliko kupoteza mali zao kila siku. Wajipange, waweke security, wawalipe kisheria kama wanaona hili la polisi jamii haliwafai. Mimi nawapa pole sana, waendelee kuwa na subira. Jeshi la polisi limeshaingilia hili swala kati na ndo wahusika, watatupa majibu itakavyokuwa.
Kwa hiyo kama mjumbe wa serikali, hili tukio ndo la kwanza kwenye mtaa wenu au ni matukio endelevu?
Hili ni la kwanza kwenye mtaa. Hatuna matukio mengine kwenye mtaa, hili ndo la kwanza kwenye mtaa, haswa ya maduka ya local line hii. Hatunaga matukio mtaani ya hivyo. Hili ndo la kwanza katika mtaa.
Wito wako kwa wafanyabiashara ni nini hao waliovunja maduka?
Wafanyabiashara ni wengi sana, wako wasipe hapa. Kuna kila aina ya mfanyabiashara kwenye huu mtaa. Yaani tuseme huu ni mtaa wa wafanyabiashara, lakini asilimia kubwa ya maduka si ni ya kiserikali, ndio yalijengwa laini moja, ndio maana wakapata.
Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.